Wakenya mnasemanga eti Kangundo level 5 ni mbaya, mnakosea. Hapa penye unaona ni hospitali yenye uko Nakuru, sitaki kusema gavana wa huko ni mwanamke. Hey, na let me tell you something. Things are escalating. Eish. Guys, hii ni hospitali manzi. Unaona ni kama ni drama, ni kama ni video. Mpaka wagonjwa wanalala chini, wagonjwa ni watatu na kama mattress ni kale tu, mnajua kaosi. Uko na mimba mnalala kitanda moja watu wawili. Eish, ni uchungu sana, ni uchungu. Hebu tuone vile Wakenya wanareactia hii post. Ehe, Sky Scan anasema ati Kenyans need to forget about president first for a moment and focus on governors, MPs and MCAs. That's where your money is and is being misused. Don't mention this thing of holding patients hostage, yet they have mild condition must stop. We need to review the aspect of universal health coverage, specifically sustainability of the primary health care is the key. Not all patients necessarily need the service of mediocre extra county hospital. Well, may God heal them and go home. We already know the government, no need of mentioning her. Governor bado anasherekea Spain versus Argentina. Hata kama hautatuambia, we already know the government. Ndio hii bado. Gai, ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu. Susan Kihika ana mchezo sana. Kazi ni kuzalia tu Ruto na kukaa USA. Hospitali gani? Bado anasema two term. Eish. Get well soon na mtoke kwa hizo bed mbio mbio in Jesus name. Si tunajua gavana wa Nakuru jameni, sasa asitajwe aje? Si ni ule wa kuzaa mapacha bila kubeba mimba? Wao ndio walimchagua, hayawahusu wenyewe. Hata Homa Bay maternity iko hivi. Kusema tu Susan ni ngumu. Ukisema Nakuru tunajua tu ni huyo mama, kwani wafikiria tujui, si ndio? Tunajua ako USA alienda kuona World Cup. We Susan Kihika, fanya kazi yako. Hosi zote za gava huwa hivyo, nothing new. The governor mwenyewe alizalia America. We Susan Kihika, acha nikuitie jina kama unaogopa. Si tunamjua wa noma hii, wapokea uponyaji yaki na wanamwambia ni two term and already we know the name of the governor. Then this docket is an embarrassment. I think national government should step in, even if use NYS or KDF support. Jesus Christ. Si Susan, so sad. Kazi yake kubwa ni kuambia Gachagua ajipake lipstick. Watu mwache kuchagua wanawake na watu wanafanana na wanawake kaa Ichung'wah kwa hizi viti. Women can never be good leaders at all. Si ni ule wa kuzalia USA. Huku utatoka na ingine tena na ulienda na tofauti ikapona, unarudi na ingine mpya yenye hujui. Susan Kihika, she is a don't fear. Susan Kihika, si ndio? Hapa sasa unakaa mkutibiwa ama kutafuta ugonjwa. Kihika na alienda kujienjoy na pesa yenu kuona World Cup. Yeye mwenyewe alizalia America, but she can be able to build a 5-star hotel worth millions of money. Kihika to resign. Ehe, we. So guys, maoni yenu ni gani? Tupatane kwa comments. Ni mbaya, ni mwacheche.